Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na leo tunaendelea kutafakari kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33. Leo tutaelekeza nguvu katika aya ya 14. Aya ya 14. Na kabla hatujatafakari aya hiyo, basi tuombe. Mungu, tunakushukuru. Neema yako ni kubwa sana. Umetufunua mambo mengi kupitia vipindi hivi na unaendelea kufanya hivyo. Tunakuomba Bwana, session hii ya leo ikawe ya baraka. Neema yako iwe juu yetu. Tuone wazi ukuu wako na uweza wako. Tujue vile ambavyo unataka tukusogelee wewe karibu zaidi. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba leo tutaangalia aya ya 14 katika sura ya 33 ya kitabu cha Kutoka, nayo inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Jambo la msingi nataka ulione hapa ni kwamba maisha yetu haya tunahangaika kutafuta raha, amani, furaha. Vyote hivi hatutavipata kama tuko nje ya uwepo wa Bwana. Kama hatupo uweponi mwa Mungu, huku nje shetani ataturarua vya kutosha. Lakini tukiwa uweponi, hata taabu itakapokuja, hata mateso yatakapokuja, raha na furaha ndani yetu haiwezi kuondoka. Sasa watu wengi sana walipitia hali fulani ya raha na furaha ya wokovu, lakini walipoondoka kwenye uwepo wa Mungu, ile hali ikakauka, ikapotea. Kuna wakati ulikuwa unafurahia sana ndani yako kumtumikia Mungu, unaona kila dakika ya maisha ni ushindi, hata kuwe na hali ngumu, lakini bado ile taswira ya ndani na sauti ya ndani inakuambia utashinda. Ni kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye uwepo, ulikuwa umesogea karibu zaidi sana na Mungu, ulikuwa umemkaribia Mungu vizuri. Ndani yako hata itokee hatari, bado unatiwa moyo na nguvu kwamba utakwenda. Lakini ulipojitoa kwenye huo uwepo, unaanza kuona mashaka, unaanza kuona hofu, unaanza kuona hey, hayawezi kutokea, haya hayatakamilika. Furaha na raha vinaondoka kwenye maisha. Familia ilikuwa imesimama vizuri na kwenda vizuri, lakini ulipotoka kwenye uwepo wa Mungu ukaanza udanganyifu, unamdanganya mwenzako, unamtendea vibaya mwenzako, ukaingiza mambo ambayo hayafai, yasiyo mazuri, unajikuta raha imeondoka. Unatamani kama ingerudi, lakini kurudi kwake ni wewe kusogea uweponi mwa Mungu, kuomba kama Musa anavyoomba kwamba Bwana, kama nimepata kibali, nenda nasi, uwepo wako uende pamoja nasi. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa kukitafuta kwa kipindi hiki. Tunayo majira magumu ambayo yanatunyima raha. Maofisini tunakosa raha, kila mahali kanuni, taratibu na sheria za ulimwengu zinazidi kubadilika, zinatunyima raha. Kama haupo uweponi mwa Mungu, utajikuta kila siku unatibuliwa, kila siku unakosa raha. Lazima turudi mahali pa msingi tunapotakiwa kuketi. Mahali petu pa kuketi ni kwenye uwepo wa Mungu. Hapo tutakuwa salama. Hiyo ndio kinga yetu, hiyo ndio ngao yetu, hilo ndilo kimbilio letu. Ndio mahali tunaweza kaa tukawa salama, ndio mahali tunaweza keti tukaokoka. Mungu anasema uso wangu utakwenda nawe, na nikitoa uso wangu ukaenda pamoja na wewe, uwe na uhakika ya kwamba nitakupa raha. Na ndio maana Musa hakutaka malaika aende pamoja nao, kwa sababu hakukuzungumzwa habari ya raha wakati Mungu anasema malaika atakwenda pamoja naye. Alifanya maamuzi ya kumtoa malaika aende kwa sababu alikuwa anajizuia asije akawaangamiza hawa watu. Akae pembeni kwanza. Sasa anaingia mwenyewe, anasema nitakupa raha, utaifurahia safari, utaiona ni nzuri, utashinda, magumu yatakuja, lakini ndani ya moyo wako kutakuwa amani. Mfikirie tena Ayubu.
Mapigo yale yote ndani ya asubuhi moja. Watu wanamletea habari, na ametoka ibadani kuabudu, ametoka kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Dakika chache wote 10 wameangukiwa na nyumba. Kondoo, ngamia, punda, jozi za ng'ombe alizokuwa nazo zote zimepotea mara moja. Kabakiwa na watumishi wachache kati ya watumishi wengi aliokuwa nao, lakini bado moyo wake unaona raha mbele za Bwana. Biblia inasema alinyoa nywele zake, akatoa mavazi yake akayararua, alafu akasujudu. Bado moyo wa kuabudu Mungu ulikuwa ndani, anafanya ibada. Kuabudu kwake kumekaaje? Anasema hivi, wewe Bwana umetoa, tena umetwaa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hakufanya dhambi ya namna yoyote, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekaa kwenye uwepo wa Mungu. Hawezi kufikiri kwamba Mungu anaweza kushindwa kazi. Haikutosha hivyo, hata aliposhikwa na majipu pande zote zote za mwili, akajikuna kwa kigae. Mke wake anamwambia, Ayubu mume wangu, kufuru Mungu ufe. Anamwambia, Mungu atupe mema mengi, haya atunyime mabaya kidogo. Bado amemshikilia Mungu, anang'ang'ana naye. Nataka nikwambie, taabu zote unazozipitia, mateso yote unayoyapitia, mahangaiko yote ulionayo, kama ukijifunza kukaa uweponi mwa Bwana, utayavuka kwa ushindi sana. Hofu zote ulizonazo, zote zote ulizonazo, utavuka kwa ushindi sana. Utafanikiwa. Inawezekana ni mume amekuacha, amekuachia watoto, watoto ni wadogo. Hofu ya kifo inakuandama sana kwa sababu umeshuhudia mwenzako akiondoka. Lakini ili utoke hapo, uwe na furaha, uwe na amani, lazima ukae uweponi mwa Mungu. Lazima ukae mahali pake, ili yeye sasa akupe raha, akubebe kwa uwezo wake, akushindie kwa nguvu yake, akuvushe kwa mamlaka zake. Ndipo utaona tumaini tena ndani yako. Mfalme Daudi baada ya kosa alilolifanya, ukisoma Zaburi ya 51, ombi lake kubwa anaomba kurejeshewa furaha kwa sababu anajiona ametoka kwenye uwepo wa Mungu. Katika Zaburi ya 51 ukisoma, anaomba maombi haya, anasema katika aya ya 12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Baada ya kutenda makosa, toba hii inakuja, anajiona nimetoka mahali salama, nimetoka mahali ambapo kawaida nilikuwa napata raha na furaha. Kuna kitu kimepungua, wokovu wangu nauona hauna furaha. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa nje ya uwepo wako. Ndipo anasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa nini anaomba furaha irudi? Kwa sababu anajijua ametoka kwenye uwepo wa Bwana. Kwa hiyo mpendwa, furaha ya maisha yako inajengwa kwa wewe kukaa uweponi mwake. Usije ukafikiri kwamba unaweza kufurahishwa na mali unazozitafuta. Usije ukafikiri kwamba unaweza kufurahishwa na ushindi unaotafuta popote pale. Utaupata na baadaye utajikuta bado furaha ya kweli haijaja ndani yako. Lazima Mungu awepo. Lazima wewe uwepo kwenye uwepo wa Bwana. Ukae huko, ndiko utaona ushindi na neema. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachia kwake. Majira haya ya taabu na dhiki nyingi, sio katika taifa hili tu, bali kwa ulimwengu. Sio kwa ndugu huyu tu, bali ulimwengu mzima unapitia mateso na dhiki na hofu. Kila mahali pamekuwa na hofu ya kifo, kila mahali pamekuwa na mashaka. Furaha na amani ya maisha inazidi kupungua siku kwa siku. Ninakuomba e Bwana, tunapoendelea na somo hili, uendelee kumtunza mtumishi wako huyu, mjakazi wako huyu, ili ajifunze namna ya kukaa uweponi mwako, akae hapo kikamilifu, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Ninakutakia siku njema na yenye baraka, na Mungu akutunze.